حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي.
Imani, ndugu wapendwa Waislamu, hadithi ambayo kwamba tuko nayo leo hii ni hadithi ya Nabiullahi Suleiman na wanawake wawili. Ikianza hadithi hii ni Mtume alayhi salatu wassalam aeleza katika hii hadithi, akipokea hadithi hii ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, asema annahu sami'a Rasulallah, alimsikia Mtume yaqulu, akisema mathali wa mathalu nnasi, mfano wangu mimi na mfano wa watu wengine katika ummati wangu, kamathali rajulin istawqada nara, ni kama mfano wa mtu ambaye kwamba amewasha moto. Fajaala alfirashu, vikawa vile vipepeo, wa hadhihi dawabu taqa'u fi nar, na wale vidudu wengine vinakuja kuingia katika ule moto. Mtume atupigia mfano hapa namna anavyotuokoa na adhabu ya moto ni sawa sawa na yule mtu ambaye kwamba amewasha moto mkubwa, kisha wale vipepeo na vidudu vidudu vikawa vyaruka kuingia motoni, lakini akawa kuna mtu mwenye kuwashunga wasiingie wasichomeke, na kadri yeye anavyowashunga vile vidudu ndio kadri vidudu vinavyokuwa na bidii ya kuingia katika moto. Kwa Mtume mfano wake kwetu sisi watuokoa na moto wa Jahannam, lakini sisi wenyewe ndio ambao kwamba kila kukicha twajiingiza katika adhabu za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano kama huo, Mtume akatoa kisa akasema, kanat imraatani, kulikuwa na wanawake wawili, maahuma ibnahuma, wanawake hawa wawili kila mmoja alikuwa na mtoto wake amembeba amemshikilia. Jaa dhibu fadhahaba bibni ihdahuma, ghafla akaja mbwa mwitu, mbwa mwitu yule akamtoa mmoja kati ya wale watoto wa wale wanawake wawili. Faqalat sahibatuha, mmoja akasema innama dhahaba bibniki, yule mbwa mwitu amemtoa mwanayo. Waqalat al-ukhra, na yule mwanamke mwingine naye pia akasema innama dhahaba bibniki, aliyetwaliwa ni mtoto wako wewe. Mtoto walikuwa ni wawili, mbwa mwitu ametoa mmoja, kisha ikawa kila mmoja asema aliyotwaliwa ni wako, aliyotwaliwa ni wako. Basi fatahakamata ila Daud, wakenda kwa Nabiullahi Daud, ilikuwa ni zama za Nabiullahi Daud, wakenda kuhukumiwa kwake, wakaenda wakajieleza. Nabiullahi Daud alipoisikia hii kesi ya wanawake wawili kuhusu mtoto wao mmoja ameliwa na mbwa mwitu, akawasikiza. Faqadha bihi lilkubra, Nabiullahi Daud akaona kwa maelezo huyu mtoto alobakia ni wa huyu mwanamke mkubwa. Basi fakharajata, wakatoka hawa wanawake wawili washahukumiwa na Nabiullahi Daud ala Suleiman ibn Daud, wakaenda kwa mtoto wake. Na tuambiwa katika kisa Nabii Suleiman mwenyewe ndo aliwauliza kwanza, mmehukuma vipi na Nabiullahi Daud? Ambaye Nabiullahi Daud ni baba, Nabiullahi Suleiman ni baba, ni mwana. Mtoto ni Nabiullahi Suleiman, baba ni Nabiullahi Daud. Sasa walipotoka na baba ashahukumu, yeye akauliza amehukumiwa vipi? Wakamueleza wale wanawake wawili hukumu waliopewa kwamba Nabii Daud amehukumu huyu mtoto ni wa huyu mwanamke mkubwa, lakini ikawa ni hukumu ambayo yule mwanamke mdogo haijamridhisha. Basi Nabii Suleiman akasema hebu nielezeni. Wakamueleza kile kisa chote kilivyokuwa. Nabii Suleimani akabadilisha hukumu akasema, ituni bisikin, leteni kisu, ashuqahu bainahuma, ili nimgawanye huyu mtoto, kila mmoja atoe ubavu wake. Maana kila mmoja asema ni wake, yeye asema ni wako, asema ni wako. Leteni kisu nimpasue katikati. Mtu mmoja atatoa sikio, kipande cha pua, kipande cha mdomo, mkono mmoja, guu moja, namna hiyo, na mwingine hivyo hivyo. Faqalat as-sughra, yule mwanamke mdogo, msichana mdogo akasema, la taf'al, Yarhamukallah, huwa ibnuha, usifanye bwana, Mungu akurahamu, usifanye, ni mtoto wake huyu mkubwa, mwate ende naye. Nabii Suleiman pale pale akasema faqada bihi lisughra, akahukumu kwamba huyu mtoto ni wa huyu mwanamke mdogo, sababu yule mkubwa alisema sawa, mkate mpasue. Yule mdogo akasema la, usimpasue, mimi ninamwatia ni wake. Akasema basi huyu mtoto ni wewe ambaye kwamba una huruma naye, huyu ambaye kwamba hana huruma na yeye sio mtoto wake. Katika hadithi hii Abu Hurairah asema wallahi, na hapo kwa Mwenyezi Mungu, inni sami'tu bisikin, mimi nilisikia jina la asikin illa yaumaidhin, isipokuwa siku hiyo. Wama kunna naqulu illa almudia, sisi tulikuwa tukikiita kisu mudia, jambia, lakini siku hiyo Mtume ndo akatupa jina jingine ya kwamba kisu Kiarabu pia chaitwa asikin. Wao walikuwa wamezoea kwamba yukiita almudia. Hadithi ndugu zangu ina faida kadha wa kadha ndani ya hii hadithi. Kwanza, ubora wa Nabiullahi Suleiman, na pamoja na yote adabu za kutofautiana katika maisha. Nabii Daudi alikuwa shahukumu, yeye ni baba, shahukumu kwamba mtoto atoe mkubwa. Nabii Suleiman alipokuja mtoto akatofautiana na babake. Kutofautiana hakumaanishi ya kwamba ni kukoseana adabu. Kutofautiana ni kuonesha ya kwamba kila mmoja ana ufahamu wake. Al-Imamu Shafi'i katika maneno yake alikuwa akisema ra'yi sawabun wa qad yakunu khata'a, rai yangu mimi ni sawa naiamini, lakini pia yaweza ikawa ina makosa. Wa ra'yu ghairi khata'un wa qad yakunu sawaba, na rai ya mwenzangu ni ya makosa, lakini pia yawezekana ikawa ni kweli. Sasa mpaka ifikie mahali, si kwamba kwa kuwa wewe ni msomi sana au wewe ni shekhe mahali, basi wale unaowafunza wakawa hawawezi wakawa na wazo la kunyooka. Inawezekana ukawa wewe ni msomi, lakini yakaja masala ambayo kwamba wengine watayajua zaidi kukuliko wewe unavyoyajua. Na haimaanishi watu kukutofautisha wewe ama kutofautiana na wewe ni kwamba hawana adabu, labda hawakuheshimu, hawakuenzi. La, ni kuonesha kwamba kila mmoja ana fikra zake. Nabii Suleiman atofautiana na babake katika hukumu. Baba ashahukumu hivi, yeye akaja akahukumu kivingine. Ndiyo Qur'ani inavyotuthibitishia ndugu zangu. Qur'ani yatuonesha ya kwamba tumeumbwa sisi binadamu tutofautiane katika maisha yetu. Ninachokipenda mimi sicho unachokipenda wewe, na unachokipenda wewe sio unachokipenda mimi. Naweza kuona umevaa nguo nzuri, mimi nikiangalia nikasema nguo gani, rangi si nzuri, lakini mwenyewe umevaa wasema alhamdulillah, umevaa nguo nzuri, mwenyewe jiona umpendeza. Na inawezekana vile vile pia mimi nikavaa nguo kwangu mimi nikaiona ni nzuri, wewe ukiangalia ukasema nini, ah, nguo nao limekaa vibaya. Ndiyo mato yalivyo. Kile ninachokiona mimi kizuri kwako wewe si kizuri, na anachokiona mwingine kizuri chaweza kwa kwako hata kila thamani. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Katika sura Hud Mola atuambia kwamba lau angelitaka Mwenyezi Mungu angeliwafanya watu wote kuwa kitu kimoja. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, na wasingekuwa tofautiana isipokuwa yule alomrahamu Mola wako. Lakini walidhalika khalaqahum, Mwenyezi Mungu ametuumba sisi binadamu tutofautiane. Achilia binadamu ndugu zangu, hata malaika wa Mola Subhanahu wa Ta'ala wametofautiana pakubwa sana, na ni viumbe ambao kwamba wana kadasa ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu amewatakasa, la ya'suna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu, kile walichoamrishwa ndicho wanachokifanya, lakini pia nao wakatofautiana. Nenda katika sura Sad, Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema ma kana liya min ilmin bil mala'i al-a'la idh hum yakhtasimun. Amweleza Mtume alayhi salatu wassalam, aeleza ya kwamba sikuwa nina ujuzi mimi kuhusu pote la juu. Pote la juu hapa ikipendelewa ni malaika walipokuwa wanateta. Malaika pia nao walifikia mahali wakawa wanateta katika masala Saidina Adam, na malaika pia walikuja wakateta katika yule bwana alioua watu 99 mpaka akakamilisha akaua watu 100. Wakati yutoka enda zake kutubia, katikati mauti akamfikia. Alipokufa katikati ya ndia, malaika wa peponi wakaja na malaika wa motoni pia wakaja. Malaika wa motoni wasema huyu ni wetu, hajamwabudu Mwenyezi Mungu wakati na pia ameua.
Wapeponi wasema la, huyu ametoka atokako yuenda kutubia kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faqtasamat, wakateta wakatofautiana, wapeponi wasema ni wao na motoni wasema ni wao. Kwa hiyo kitu kutofautiana, ndugu zangu, hakianzi kwetu sisi, kimeanza kwa malaika wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wametofautiana. Kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia na wametofautiana. Kisa tuko nacho na Suleiman na babake Nabiullahi Daud, wa Dauda wa Suleimana, na Nabii Daud na Suleiman. Katika Suratul Anbiya Mola atuambia idh yahkumani fil harth, walikuja wakahukumu kuhusu lile shamba, idh nafashat fihi ghanamul qaumi wa kunna lihukmihim shahidin fafahamnaha Suleiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika kisa kwamba kuna watu walikuwa na shamba lao wamelipanda mazao, mazao yamekuwa mpaka yakaribia kutoa matunda mazao yale. Kuna watu wengine wana mbuzi zao na ng'ombe zao zikaingia zikatafuna ile mazao yote. Kesi ikapelekwa Nabiullahi Daud kwamba hawa wamekuja wakatafuna mazao yetu, ng'ombe zao na mbuzi zao. Nabii Daud akahukumu akasema, kuanzia leo nyinyi ambao kwamba mna mazao mtatoa hawa ng'ombe na mbuzi za hawa waliokula mazao yenu. Wale wakaondoka bila ya ng'ombe, bila ya mbuzi. Hawa wakawa shamba wako nalo lao, kisha wakaongezwa na mbuzi na ng'ombe za wenzi wao. Wenda zao wamkuta Nabiullahi Suleiman wakamueleza kama sura ilivyokuwa kisa hichi kuhusu wanawake wawili. Pia kisa chengine huku napo Nabii Suleiman atafautiana na babake. Alipokuja wakaeleza kile kisa kwamba hawa wamekuja, sisi tumepanda mazao yetu yamekuwa mahali pazuri, ng'ombe zao na mbuzi zao zikaingia zikatafuna mazao yetu. Nabii Daudi ametuhukumia kwamba sisi ng'ombe zetu na mbuzi zetu tuwaatie hawa, sisi tukaondoka patupu. Nabii Suleiman akatofautiana tena babake akasema, mimi nawahukumia hivi, nyinyi ambao kwamba mna ng'ombe na mbuzi mtakwenda mupande shamba lao hawa, mwende mkalipande upya, mulitengeze upya, mulitie mazao, muweke tembe za mazao, mazao yamee. Kipindi hicho nyinyi mwalitengeza shamba lao hawa ambalo kwamba limeshambuliwa na mbuzi na ng'ombe zenu, hawa watatumia mazao yenu, watatumia mifugo yenu, watakuma maziwa tu na watatumia kama ni sufi katika kondoo, lakini hawatokata nyama, hawatokula nyama, na hawatowatinda. Kisha yale mazao wakati yamea yakifikia kwenye kile kiasi ambacho kwamba mifugo yenu ilikuja ikaishambulia, mtawatia shamba lao na nyinyi huko mtatwaa ng'ombe na mbuzi zenu. Wote wakaridhia hiyo hukumu. Sasa basi wale wakatoa ile mifugo ikawa na neemeka tu na maziwa na sufi. Wale kule wakajipanga wenyewe wakaanza kwenda kulipanda lile shamba ambalo kwamba mifugo yao ilikwenda ikashambulia, wakalima vizuri, wakaliandaa vizuri, wakapanda, ikamea mazao mpaka ilipofika kwenye kile kiasi ambacho kwamba mifugo yao ilikuja ikashambulia, wakawaregeshea shamba lao na hao wakatoa mifugo yao wakaenda zao. Kwa hivyo kutofautiana, ndugu zangu, ni jambo katika maisha lipo, na ukiatilia mbali mitumi kutofautiana kwao, masahaba pia nao wanatofautiana. Sayyidina Umar ambaye siku moja alimsikia bwana yusoma Qur'ani kwa qiraa ambacho kwamba yeye hajawahi kukisikia, kamshika matai, kamfunga, kamshika, akaenda naye mpaka mbele ya Mtume. Ya Rasulullah, huyu namsikia yusoma Qur'ani kwa kisomo ambacho kwamba sija kusikia nacho. Mtume akamwambia soma. Sayyidina Umar akaisoma ile sura vile alivyoipokea yeye. Akamwambia yule sahaba naye, wewe soma na wewe. Akasoma kwa vile namna alivyoipokea yeye. Mtume akamwambia nyote mko katika sawa. Qur'ani imeteremshwa katika viraa tofauti tofauti. Sisi huku tutasema wan najmi idha hawa, utakwenda sehemu nyingine uje usikie wan najmi idha hawe. Sasa ikiwa wewe hukusoma utasema amekosea huyu, hajui. Ni wewe ndio hukusoma, kasome vizuri, kazipali. Pakuja kusikia kuna baadhi ya vitu kadha wa kadha katika Qur'ani, sisi tusoma ala riwayati Hafs, kuna watu wengine wasoma ala riwayati ghairi, wengine wasoma kwa riwaya nyingine, lakini yote maana inakuja pale pale. Yule akisema hawa, yule akisema hawe, ni ile ile. Wanajmi idha hawe ma dhalla sahibukum wama ghawe Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Badala sisi tusema yuha wadhuha, wale wasema wadhuha wallayl, hivyo mpaka mwisho. Sasa ni wewe hukusoma ndo utasema kwamba hichi kitu ni kigeni. Kwa hivyo masahaba pia na walitofautiana katika vitu vingi sana. Mtume alikaa akawaambia watu, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote ambaye kwamba yuamini kati yenu Mwenyezi Mungu yumwamini na yuamini siku ya Kiyama, fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali alasiri isipokuwa kaiswali wapi? Bani Quraidha. Sahaba wakatoka na Mtume ashasema ni amri hiyo, haina kukhalifiwa. Masahaba wasema tumetoka tufike katikati ya ndia, alasiri imesimama, na pale tulipofika mpaka kufika itakuwa alasiri imetoka. Tumeambiwa kwamba tusiswali alasiri isipokuwa feri. Tukifika tu Barsheba alasiri imesimama, na lau tukitoka Barsheba mpaka tukifika feri itakuwa alasiri imetoka. Masahaba wakagawanyana. Kuna wale ambao kwamba wamesema jamani, swala itapita wakati wake, sitoswali, watu wakaswali alasiri. Na kuna wengine wakasema la, Mtume alikuwa yajua kwamba itakavyokuwa, hata kama swala itakuwa imetoka wakati wake, yeye ametuambia alasiri tukaswali wapi alasiri? Huko Bani Quraidha. Sasa hawa wakaswali, wengine wakaenda, wale wakaenda wakaswalia kule alisema Mtume, na hawa ambao kwamba walitunga wakati wa swala wakaswali katikati ya ndia, wakamaliza kazi waliotumwa. Waliporudi, hata kabla hawajamueleza kilichokwenda kukifanya, wakaeleza ili tukio, Rasulullah, bwana, ile amri yako uliosema kwamba tusiswali isipokuwa Bani Quraidha alasiri, kuna walioswali katikati. Mtume akawaita, vipi, mimi nilitoa amri, nyinyi mbona mkakhalifu? Akasema la ya Rasul, tufike katikati ya ndia, tukaona alasiri ishafika, na kutoka pale tulipofika mpaka kwenda kule tunakokwenda alasiri ingekuwa imetoka, tukautunga wakati wa sala. Ehe, na nyinyi mbona hamkuswali wakati swala ilikuwa ishafika wakati wake? Siko tumesikia amri yako ya Rasulullah, umesema tusiswali isipokuwa Bani Quraidha. Mtume hakuwalaumu hawa walioswali katikati ya ndia, wala hakuwapongeza hawa waliokwenda kuswali Bani Quraidha. Alisema nyote mko sawa, nyinyi mmetunga wakati na nyinyi mmetunga amri yangu. Lakini sasa leo Waislamu utakuta tuaja kutofautiana na vitu vidogo vidogo mpaka twakosana. Familia leo zakatana kwa sababu tu yule yuwaswali msikiti waleta kunuti, yule haswali msikiti wa kuleta kunuti, huyu afuga ndevu, huyu mwingine hafugi, yule mwingine kanzu yake amekata, huyu kanzu yake ni ndefu, yule sijui yuenda kufanya maulidi, huyu mwingine hafanyi. Basi familia zikaingia utesi mkubwa. Leo mimi nashangaa kuna mahali tushakwenda kunyimwa mke kwa sababu tutafanya maulidi. Nenda kuposa ile familia, huyu bwana vipi, ambao bwana yuenda maulidi, wafanya maulidi huyu, ambaye wafanya maulidi, hatuwezi kumpa mke sisi, apate mke katika familia yetu, aate mambo ya maulidi, tutampa mke sisi. Hapo ndipo Waislamu ambapo tumefikia leo. Ikhtilafu zile ndogo ndogo zimetukosanisha. Nabiullahi Suleiman atofautiana na babake na Nabii Daud. Hakuna mahali tumeambiwa kwamba alikuja akamtukana Nabii Suleiman kwamba wewe mtoto huna adabu wewe, mimi babako nishahukumu, alafu wewe waingia kwenye hukumu zangu. Kwa hadithi yatuonesha ya kwamba kutofautiana kuko katika maisha, lakini tuwekeni adabu katika kutofautiana, tuwekeni adabu, sababu mtu amekufa miaka 1447 iliyopita. Hebu niambie, hawa maisha yote itakuwa hakuna vitu vigeni vijavyo? Kuna vitu vingi vigeni vinazuka kila leo. Mtume amekufa siku ya Jumatatu, amezikwa Jumatano, kumetoka mambo manane ambayo kwamba mtume alikuwa hakuyafanya, sio ni bid'a. Mtume hakufanya hiki kikafanywa, mtume hakufanya hiki kikafanywa. Sasa hebu niambieni, kwa masaa tu 72 kumezuka mambo manane ambayo mtume alikuwa hakuyafanya. Hebu niambieni, karne 14 kutazuka mangapi? Tunatumia simu hizi, mtume hakutumia simu hizi, mirwaha hizi, fani hizi tunazitumia, mtume hakuzitumia hizi. Hata mwenyewe pia alisema arishi kaarishi Musa, niatieni kibanda changu hichi hichi kama kibanda cha Nabii Musa, msikiti wangu hivi hivi, wateni hivi hivi. Leo tumeenda misikiti hii tumeipaka marangi, tumeweka matiles, tumeweka mamirwaha hizi, eh? Kuna masaa kwenye ukuta, kuna mamaiki haya, kuna maamplifier, kuna maspika makubwa makubwa, sauti ukiadhini hapa yafika mpaka tauni huko.
Mtume msikiti wake alikuwa Bilal ibn Rabaha, pande mahali pa juu tu pale adhini basi. Tume develop na Uislamu wataka ile watu kuwa na tatawur, kupiga hatua, sababu hata Mtume aliposema kwamba ana madinatul ilmi, mimi ndiye mji mkuu wa elimu, ni town. Mtume aliposema town, angesema mimi ni qarya, mimi ni kitongoji, basi tungesema hakuna masala tatawur, kupiga hatua hakuna, sababu kitongoji kitakuwa vile vile, mtaa kwa vile vile, taa zile za koroboi, hakuna kuendelea, simu za tulituli zile, manake ndio kitongojini kulivyo. Kama ni stima hakuna, labda kuna masola qarya. Lakini Mtume akasema ana madinatul, mimi ndiye mji mkuu, ni town ya ilmu, kuonesha ya kwamba hata ilmu pia ita develop, itaanza kuleta mama uvumbuzi. Leo kutakuja kitu hiki, kesho kutakuja kitu kile, kesho kutakuja. Hebu niambie, tungekaa sisi mpaka leo tukasema kwamba vita vya kupiganwa ni vita vya panga na mishale, Irani leo ingeweza kujitetea? Ha? Lau tungekaa Waislamu tukasema ya kwamba kufanya kitu ambacho Mtume hakufanya ni bid'a, kwa hiyo sisi tuishi vile vile Mtume alivyoishi. Vita vyetu tutumieni farasi, tutumieni ngamia, na tutumieni mishale, tutumieni mikuki na panga. Ule mzungu atengeza mabomu kila siku, atengeza mabomu haya, mabomu yale, adevelop, atengeza tu, avumbua vifaa vya silaha kila aina, silaha hii, silaha ile. Sisi tukae tuseme Mtume hichi kitu hakufanya, tufai kutengeza sisi. Leo Iran ingejitetea, ina mabomu mazuri mazuri watengeza huko, yaenda masafa marefu, ndio wajitetea. Sasa mara nyingine mtu asiangalie tu Mtume kitu hakufanya, kiangalie kina maslahi kiasi gani katika umma. Man sanna fil islami sunnatan hasana, tumesema katika hadithi, mwenye kuweka mwenendo mwema falahu ajruha wa ajru man amila biha, ana malipo yake mwenye kuweka ule mwenendo na ana malipo mwenye kuja kufanya ile jambo. Halikufanywa lakini ukaliweka wewe. Mtume hakufanya lakini ndio wewe ukalianzisha ile jambo. Kisha Mtume akasema man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na yule mwenye kuweka mwenendo mchafu, kafika mahali hakuna tabia mbaya, wewe ukazianzisha tabia zile mbaya, basi wewe una madhambi na kila atakayefuata ule mwenendo mbaya pia na madhambi yako. Wewe una madhambi ya yule, ni shareholder za kuwa madhambi wewe. Sasa Waislamu tufikie mahali tujue kwamba adui tupiganishe kwa kila namna. Kiweka mikono hapa, humwamkuu yule ambaye kwamba aeka mikono hapa, na yule mwenye kuweka mikono hapa naye hamwamkuu yule ambaye kwamba hafungi kabisa mikono. Sasa ikiwa wewe humwamkuu yule anayefunga mikono hapa, humwamkuu aliyofunga, je, yule ambaye kibutu mikono hana, ndio tutafanyaje? Hadithi yatuonesha ya kwamba kutofautiana katika maisha kuko. Mwenye kuhukumu katika sheria ana malipo. Mtume akasema katika hadithi ya kwamba idha ijtahada alhakimu fa asaba falahu ajrani, mwenye kuhukumu, mwenye kujitahidi akahukumu katika dini hii ana malipo mawili. Wa idha ijtahada fa akhta, na akijitahidi lakini akakosa katika hukumu yake, falahu ajrun wahid, ana malipo mamoja tu. Umejitahidi, umesumbua akili yako ukapata tabu, lakini ukaikosea ile hukumu, Mungu atakulipa ujira mmoja. Lakini umejitahidi ukavumbua, mtu utaulizwa swali leo, ustadhi kadha na kadha na kadha, nikwambie ngoja bwana, ngoja nikayatafute, nitafute mtu nimpigie simu, nitafute vitabu, nikija nikikupa ile hukumu, ikiwa nimepata Mwenyezi Mungu atanilipa ujira mara mbili, na ikiwa nimekosa pamoja na ijtihadi yangu Mwenyezi Mungu atanilipa kule kujitahidi kwangu, pamoja na kwamba nimeikosea ile hukumu niliyokupa. Wal hukmu lilmatbu'i la litabi'i, na siku zote wenyewe wakwambia hukumu ni ya yule mwenye kufuatwa, si yule mwenye kufuata. Yani mimi nikakupa hukumu mbovu, ikawa ile hukumu ina madhambi, madhambi yangu mimi si yako wewe mwenye kufuata, kwa sababu una imani na mimi nilipokupa hukumu. Hichi kitu hakifai, kumbe chafaa, ama hichi kitu chafaa, kumbe hakifai. Wewe ukaenda ukafanya, ulifanya kwa sababu umeamini kwamba nilichoambiwa mimi ni hakika na nilomwamini alonambia nina thika naye. Ndio maana Ibn Umar alikuwa mara nyingine hapendi kuulizwa maswali. Kiulizwa maswali asema turiduna an taj'alu dhuhurana jusura ila nari jahannam, matakuifanya hii migongo yetu ndiyo ndia ya kuendea motoni. Taquluna anna iftana Ibn Umar, mkikaa mjitetee mseme kwamba majibu haya aliyotupa ni Ibn Umar. Kwa hiyo hakimu akijitahidi katika kuhukumu kwake na akapata katika hukumu yake, ana malipo mara mbili.
Ana malipo ya kwamba ameipata ile hukumu aliyoitoa, na ana malipo ya kwamba amejitahidi katika hukumu aliyoitoa. Kisha akijitahidi na akikosea, Mola Subhanahu wa Ta'ala hamwati pweke, humlipo kule kujitahidi kwake, pamoja na kwamba atamsamehea katika kukosea. Kisha tumewekewa sheria kwamba unapotaka kuhukumu angalia mpaka zile dalili. Tena Suleiman kwanza aliangalia dalili, huyu alokosa huruma, huyu si mama, huyu mwenye huruma, huyu ndiye mama. Mara nyingine hata vitu vingine havitaki aya, dalili tu itakuonesha kwamba hichi kitu ukweli wake ni hunu, ile hali ilivyo. Kuna vitu vitwa karina vinavyojulisha usawa na ukombo wa kitu. Kisha hadithi, faida ya mwisho ambayo kama tutafaidika nayo ndugu zangu, ni huruma ya mzazi. Mama ana huruma sana na mtoto katika maisha. Azmu rahmati lummi wa shafaqatiha ala ibniha, sikitiko la mama. Tuambiwa kuna mtoto alikuwa yuwasoma skuli, basi mamake alikuwa ni tongo, jicho lake moja limetolewa. Yule mtoto ikawa yuona aibu mamake kuja katika ile shule na wakati hana jicho mwenyewe, kila saa 4 amletee breakfast, saa 6 amletee lunch. Mtoto sasa akimwona mamake vile kwamba hana jito moja, hajisikii proud kusema kwa watu kwamba huyu ni mamangu. Mwisho kwamba mamake, mama bana, nakuomba usije kule shule kwa sababu wenzangu pia hawaji mama zao, wewe hiyo lazima lazima ya kuja kunani? Mama alimuelewa mwanawe, ikawa haendi tena kule skuli. Kakaa mwanawe, mashallah, yule mtoto akafaulu, akapata kazi mzuri nje ya Amerika huko ama Uingereza, kenda akafanya kazi. Sasa zamani ilikuwa ni mabarua tu, barua upeleke posta itumwe, barua yule naye atume apate hivyo. Kawa amtumia barua yule mtoto kule, akaenda akaoa mwanamke wa kizungu, hakuwafikiria kuhusu mamake huko, ikawa hasikii ule ufahari kwamba huyu ni mamangu, sababu akimwona mwenyewe hana jicho moja. Basi mama akakaa mwenyewe kwa masikitiko, lakini kwa zile barua zikija huku zina zile mambo ya address, code number, sijui na nini na nini. Akatafuta misaada huku, mwanawe amempeza, akatafuta misaada angalau apelekwe kule Ulaya. Akapata watu wakamsaidia, akaenda akafuatafuata mwenyewe akapata ile. Unajua kuna wenzetu kule wamefaulu, nyumba ukifuata ile namba itakuonesha mahali mtu yukaa. Kaifuata namba mpaka afike kule mtoto. Kimbongea mlango akitoka hivi mwana mamake, ah, mama kwa nini umekuja bwana? Mimi nilikwambia baki huko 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 usije bwana. Akatukua pesa kitita cha madola akambwagia mwana mamake pale nje, akafunga mlango akaenda zake. Yule mama maskini akapanda na pressure, ulcer zikampanda, maradhi akampanda. Majirani wakamuona wakambeba yule mama akaenda mpaka hospitali. Wakamsaidia yule mama, lakini mwenyewe mama kumbe alikuwa yuko katika nyakati zake za mwisho mwisho tena maisha yake. Basi aliandika barua moja nzuri sana akampa yule ambaye kwamba alimtwaa akampeleka kule hospitali. Akamwambia hii barua na kuomba pelekeni mwanangu, mimi naona maisha yangu yamekatika. Na kweli baada ya kumpeleka barua, sekunde za kuhesabu na madakika, mama akakata roho. Akamzika. Akachukua ile barua akampelekea yule kijana. Kijana akifika barua mamake, akiangalia barua, mwangalia mwanangu, najua hukupenda hali yangu ya mimi kuonekana na jicho moja na nini, uliona aibu, nimegharamika, nimepata taabu kutoka nilikotoka kuja kukuangalia wewe, lakini naomba nikukumbushe mwanangu, nikwambie kwamba hili jicho ambalo kwamba waliona sina, nilipokuzaa wewe ulikuwa huna jicho moja, nilipokutoa tu tumboni mwangu, ulipotoka ikawa jicho moja huna, na jicho moja. Mimi nikaona dhiki mwanangu, ukae na wakati huna jicho moja, wenzako ngoja wakukimbia, labda usingepata marafiki. Nikaamrisha mimi madaktari wanitoe jicho langu uwekwe wewe, ili tu uishi maisha yako mazuri katika maisha yako. Lakini leo ndo waniona mimi sina maana, mpaka waniona mimi sina jicho, waniona mimi si mama ambaye kwamba waweza kujifakhiri naye. Lakini nilisacrifice mimi jicho langu upewe wewe, ili uishi maisha yako mazuri katika hali yako ya maisha. Mtoto alipoisoma ile barua alisikitika sana, ikawa hajui kumbe mamangu maskini ule utongo naumuona nao alitoa jicho lake niwekwe mimi, sababu mimi nilizaliwa sina haswa ile jicho. Mamangu kumbe ule utongo mimi ndo nilompa. Kuna watu wazazi hapa wana maradhi, wataabia katika maisha yao. Ile maradhi ni sisi watoto tumewapa.
Mzazi amekatwa mara tatu, labda mimba ya kwanza amezaa na operation, mimba ya pili na operation. Wewe ndio ulomfanya lile tumbo likaharibika. Mama alikuwa ni mzuri, kifua chake mashallah kizuri, sisi ndio tulofanya kile kifua kikaharibika, tumekinyonya mwaka. Hebu niambie, mko wangapi nyinyi kwenu? Jiangalieni mko wangapi? Acha kucheka. Jiangalieni mko wangapi? Mko sita nyinyi, pengine wanaume watatu na wanawake watatu, au mko wanaume wawili wanawake wanne. Nyote nyinyi mmenyonya miaka miwili miwili, kila mmoja anyonya. Hebu niambie, ni miaka miwili mtu anyonya, maziwa mako atakuwa vizuri, atakaa katika hali nzuri? Leo ukimwona wana nguo akizivaa hazimkai, wewe na mwenzako na mwenzako na nduguzo ndio mliomfanya mama akawa vile. Sasa leo utakuta kuna mtu akiona mama katika hali ile, hana ile, yeye ndo amemfanya akawa vile. Aishi maisha ya kusikitisha, maisha ya kutovaa nguo, maisha ya kutokula vizuri, amejibana kwa sababu yako wewe. Mara nyingine ameacha starehe zake kwa sababu yako wewe, kwa sababu yenu nyinyi. Ndio utakuta mama mmoja, baba na mama wao wawili watawalea nyinyi watoto wanane vizuri mpaka mkue na mujitafute, lakini nyinyi nyote wanane mtashindwa kuwalea wazazi wenu wawili. Cha ajabu, mama alipigana akajaribu anavyoweza, ng'ombe zikauzwa na mashamba yakauzwa ili nyinyi msome. Nyinyi mlikuwa nane nyinyi, au mlikuwa 10, mlikuwa sita. Mama akajipinda wewe mpaka mkasoma. Na mara nyingine inawezekana mzee alikufa kitambo, alikufa labda ni mtoto mwachanga nyote, labda yule class 4, yule class 3, yule class 2. Baba akatangulia mbele za haki, mama akaamua siolewi kwa ajili yenu, akajipinda we, fanya biashara hizi, afanya vile, apitia dhiki za kila sampuli mpaka mkakua. Yule akapata kibarua kule, yule akapata kibarua huku, mko nane, mkashindwa nyinyi watu wanane kumwangalia mama yenu mmoja tu, wakati yeye mmoja aliwaangalia nyote wanane au nyote saba aliwaangalia. Mwenye kuweza kusoma mpaka form 4 akasoma, na mwenye kupelekwa madrasa akapelekwa akasoma, alokataa kusoma labda alitafutiwa kibarua akaenda akafanya, aliyetaka ujuzi alipelekwa college akaenda akasoma. Yote ni yeye mmoja aliyefanya. Huruma ya mama, ndugu zangu, katika maisha hauwezi ukaifasha na huruma ya kiumbe chochote katika hii dunia. Ambapo siku moja kuna mfalme alitoa challenge katika mji, akasema ambaye kwamba atakwenda kulala kwenye birika la maji ya baridi. Kuna birika kubwa lina maji baridi ndani. Akasema atakayekwenda kulala kwenye birika hilo usiku mzima nitampa nusu ya ufalme wangu. Basi maskini akajaribu jaribu baadhi ya watu, lakini mtu akiingia saa 2, saa 4 ashatoka. Mwingine akiingia sijui saa 1, saa 3 ashashindwa yuatoka. Sema kuna mama mmoja maskini, hali yake ngumu, mwenyewe na kijana wake mmoja. Yule kijana akamwambia mama yake, mama, ngoja nijaribu, mwanangu ukifa basi tutakuwa ndio ishakufa, lakini tukishinda hii pesa tutaishi maisha mazuri mama. Mama akambembeleza, mwanao usifanye. Mama, ngoja nijaribu, inawezekana ndo bahati yetu siku kutoka kimaisha. Basi maskini yule kijana akaenda akajiandikisha kwa mfalme, akaenda akaandikishwa kwamba huyu kijana leo atalala kwenye ile birika la maji ya baridi. Siku ukiingia kuna maskari walalinda pale kwenye ile birika. Ukishaingia mle ndani kuna maskari watakuwa wanakulinda kwamba usitoke wala usiletewe chochote cha kutoa baridi. Kijana maskini akaenda akaingia kwenye birika la maji ya baridi, kakaa humo ndani siku ule. Mama kwa huruma zake akaja akawasha moto kwa kando, ni kama birika liko hapa, aje pengine kama karibu pale, pengine kwenye duka gani hapa karibu, awashe moto pale. Mwenyewe aliangalia ile birika ambalo mwanawe yuko ndani ya ile birika, amekaa usiku mzima mpaka asubuhi. Mwana akitoka atetema, viungo hivi vimekundana kundana, baridi imempiga, lakini ndo ametoka asubuhi saa 1 asubuhi. Mfalme akasikia kama yule kijana ameshinda, amelala usiku mzima kwenye maji ya baridi. Lakini mmoja kati ya maskari akamwambia, lakini mamake alikuwa kwa kando pale, aliwasha moto kwa kando. Mfalme akasema, la, haiwezekani, mamake alimpa joto, ule moto ulimpa joto, hakusikia baridi. Mimi siwezi kumpa unusu wa ufalme wangu. Mama alilia sana, nangu amepitia dhiki, amelala kwenye maji ya baridi, Leo naambia mimi ndio moto wangu niliowasha kule kando, eti ulitambaa ukamfikia kwenye birika la maji baridi. Basi tuambia kulikuwa na hakimu mmoja ana hikma sana katika ule mji. Kijana akampelekea ile kesi yule hakimu, akamwambia bwana, mimi juzi kulikuwa na ushindani, mimi nilikuwa nikashindana na nikashinda. Ushindani gani? Kwa kuna watu wanaambiwa walale kwenye birika la maji ya baridi, na ukilala ikifika asubuhi utapewa nusu ya ufalme na mfalme. Basi wenzangu wanjaribu wakashinda, mimi nimeweza, nikalala usiku mzima kutoka jioni mpaka asubuhi, lakini mfalme alininyima eti kisingizio, mamangu alikuja akawasha moto kwa kando kule. Mfalme asema ule moto ulinifikia mimi, sikuipata baridi ya maji. Yule bwana akasema hakuna neno, mimi nitakutetea na haki yako utaipata. Utafanyaje? Yule bwana akamwambia mfalme, nendeni mkamwambie mfalme na mawaziri na serikali yake yote, nawaalika kesho lunch. Kapelekwa barua, na ni mtu ambaye yuheshimika katika ule mji. Barua ikienda kwa mfalme kwamba kesho wewe na mawaziri wako na serikali yako yote msipike majumbani leo, huko kwenye jumba lisipikwe chakula kwa bwana fulani, mtu na hikma zake. Basi ule mfalme kule akawaambia mawaziri, bwana, leo siku fulani tutakwenda kula kwa bwana fulani lunch. Haya basi bwana akaenda akanunua mitele yake, akanunua nyama zake, akanunua vitunguu vyake, akanunua matomato yake, yaani akanunua vile vitu ambavyo vitatengeza karamu. Leo ndo karamu. Asubuhi kumpambauka, akaika meko hapa, meko zikaekwa vizuri, vya sufuria zikaekwa hapa. Kisha akaenda akawasha moto kule, huku sufuria zimewekwa juu ya majiko ambayo kwamba majiko hayana moto. Moto akaenda akawasha kwa kando kule, kisha yuwaambia wapishi, tieni ndio, tieni mtele, tia mafuta, tieni tomato. Watu washangaa, ndugu yangu, kwa nini hichi ambacho kwamba moto uko kule? Sema ah, bana kutaiva. Kuna mmoja kati ya wenye kuangalia pale akampelekea habari mfalme, mfalme, nyinyi mmealikwa lunch kule, lakini kile kinachopikwa kule ni vituko. Moto uko kando na mapishi yako kando. Ah, mfalme pale pale akatuma waziri wake, hebu nendeni na maskari, nendeni mkaangalie hiyo hali. Ukifika mule bwana huko ameweka viungo viko marigedi tatu zimewekwa juu ya majiko, lakini hakuna moto. Moto washwa kule kule, ambia watu tia makuni, moto kule wawaka kweli kweli, waroroma moto. Huko ambia watu tia mafuta, tia vitunguu, tia tomato, tia mtele, koroga kule, eka moto. Wale maskari wakija, ambia bwana vipi? Asema la, vitaiva hivi vyakula. Vitaiva vipi? Moto uko kando, vyakula viko kando. Nasema vitaiva ikiwa ule moto wa juzi wa yule mama ulifika kwenye birika na ule mtoto hakusikia baridi kwa sababu ya moto wa mamake, basi hata hapa pia moto utafika huku na vyakula vitaiva. Ah, mfalme akaisikia kesi akaja mwamba vipi? Asema la, si ule moto ule mama juzi alipouwasha kwa kando ulimfikia mwanawe kwenye birika, ndio maana akakosa kupewa zawadi uliomwekea. Basi kama ambavyo moto ulifika ukamwepusha ule mtoto na baridi, basi moto pia pale utatoka kule ule moto ufike kwenye viungu huko na viungu vitaiva. Lunch saa 5:00 tutakula saa 7. Haiwezekani. Ikiwa haiwezekani moto ule kufika huku, basi ule moto wa kule pia hukufika kwenye birika la mwanawe. Mpeni zawadi zake. Mfalme akasema naam, nimekosea. Akapewa nusu ya ufalme ule mtoto, na ikawa ndio sababu ya yeye na mamake kutatuka kimaisha. Lakini angalia, mama alishindwa kule kukaa usiku mwanawe kwenye birika la maji ya baridi. Kaona ngoja niwashe moto hapa, najilinda kuangalia ile birika, mwanangu yuko ndani pale, tatoka hai asubuhi. Kwa hiyo hakuna mwenye huruma katika haya maisha kama mama zetu. Wapendeni mama zetu sana, tujitoleeni kwa ajili yao, hata kama wana mitihani mama zetu. Unapata mama pia na mitihani yake, lakini mama atabakia kwa mama tu, baba atabakia kwa baba. Tujaribuni tunavyoweza, lakini tuwaenzini wazazi, tuwapeni zile heshima zao wanachokitaka. Qur'ani imetuambia wazazi tuwafanyie wema, lakini sisi tukabadilisha, tumeingia katika taa, tukaata ule wema wa kuwafanyia wazazi. Unajua kuna tofauti ndugu yangu Muislamu kati ya kumfanyia wema mzazi na kati ya kumfanyia taa mzazi. Sisi tumetoka kwenye wema tuko kwenye taa. Maana taa nini? Ni umefika nyumbani umeona nyumba, mama kumbe nyumba ya vuja hii. Kabla haja kwambia wewe mwenyewe ukaenda kutafuta fundi, Kapromosha paa lote, ukampandishia bati. Ile ni ihsani umemfanyia, maanake hukusubiri aseme, umemfanyia mzazi, ile ni ihsani. Lakini taa ni ile kwamba mpaka mzazi aje, basi mwanangu, madera umenunulia tangu mwaka juzi 2020, basi nimeweka lakini ashaisha rangi. Ah, kweli mama, pole pole mama, uende zako kwa Abdalla Leso kule, uchukue madera, uchukue madera hata 100, uchukue leso hata 2000. Ile uliofanya ni taa, amekuamrisha kitu ukasikiza. Ihsani ni ukae mwenyewe ufikirie kwamba mamangu mimi afaa kuvaa, upelekee. Mamangu mimi afaa kula, kwa sababu wewe pia ulipokuwa mhitaji mamako huko wamwambia, yeye alikuwa ukilia tu ajua mwanangu anandaa huyu atakuwekea ziwa, atakuuma wewe, kesho utamuuma, ndo asante yako. Na hata kutia kofi, hata kupiga. Ukimuuma, ah, ameniuma huyu, kesho atakupa tena. Si kama kwa umemuuma leo na kesho hatakupa, kesho atakupa tena. Na utamuuma tena, kesho atakupa tena. Na ukitaka kuangalia huruma, angalia wakati utakumwatisha mtoto. Utaona atampakia subili kisha mwekeziwa. Mtoto akipata ile subili akisikia yualia sana, enda mwenye enda kuosha. Aondoshe subili, ajampe tena. Utakuta kipindi inaweza kwenda mpaka miezi miwili mitatu ndio mtoto akachanganya kuacha. Sasa mama alikuwa hasubiri wewe umwambie kwamba ati wataka, yeye mwenyewe tu fikra kwa mwanangu huyu asikia raha ile kuona umvaa vizuri mwenyewe waenda vizuri. Mimi nakumbuka mara nyingine tunaona majumbani kwetu kule, tunaona mama siku ya Eid asubuhi ile ameamka. Kwa hiyo mzazi ni kiumbe mmoja muhimu sana ambayo mtu kama hana ndo atajua kwamba mzazi ni muhimu. Mweza mkatoka mwenda zenu kuswali Eid, mama amevaa nguo sio kabisa, nguo mbaya mbaya amevaa, lakini mmevaa vizuri kanzu zenu, na yeye ana raha ile kwamba mwenda zenu kuswali au mwenda zenu kutembea, ana furaha kabisa, yasikia raha kwamba watoto wangu wamependeza wenda zao. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Mola Subhanahu wa Ta'ala amefunganisha kuabudiwa yeye Mwenyezi Mungu na akafunganisha kutendea wazazi wema. Waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu ashapitisha kwamba hakuna kuabudiwa isipokuwa ni yeye peke yake, na wazazi wawili watendewe wema. Kwa hiyo hadithi yatufunza ya kwamba kuna ile sikitiko la mama kwa mtoto, hakuna mahali ndio utaona mpaka hata kama si Muislamu mzazi pia tumeambiwa kwamba wasahibuhuma fi dunya maarufa, kaa nao kwa wema, hata kama si Muislamu pia na kaa nao kwa wema. Mahali ambapo kwamba kidogo mtatofautiana ni pale wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ifikia mahali ikiwa yukwambia saumu asi Mwenyezi Mungu, ufanye mambo ambayo kwamba si mazuri, baba akutuma bangi, baba akutuma tembo, baba akutuma mambo mabaya mabaya, hapo ndipo ambapo kwamba Uislamu ukwambia usimsikize, lakini tena billati hi ahsan, sio umtukane. Maana Saidina Ibrahim pamoja na kwamba babake alikuwa yuuza masanamu, lakini alikuwa akimwombea babake dua, na akizungumza naye kwa wema na akimwombea istighfari kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuonesha hata kama mzazi pia si Muislamu, tufikie mahali tuwajue kwamba hawa ndio wazazi wetu, tusizungumze nao vibaya, tusiwatusi, tusiwatukane, tusiwakejeli, sababu mwisho wa kwisho tunahitajia radhi zao. Ridha Allahi fi ridha alwalidain, radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala zipo katika radhi za wazazi wawili. Wasaqatullahi fi sakhatihima, na hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala zipo katika hasira za wazazi. Wazazi wakikuelea radhi, basi Mwenyezi Mungu pia naye amekuelea radhi, na wazazi wakikasirikia pia Mwenyezi Mungu naye pia amekukasirikia. Yule sahaba alikuwa yuashindwa kutamka shahada, Alqama, kila kitamka shahada hatamki, kila kitamka shahada hatamki. Mtume aliuliza alipoletewa habari kwamba kwani wazazi wake wako hai? Akamwambia yupo mamake mtu mzima wa hai. Akamwambia kaniitieni ama niende. Yule mama akaja paka mbele ya Mtume akamwambia mbona kuna nini kati yako wewe na Alqama? Sema mimi siko radhi na yeye. Akamwambia uko radhi naye? Mimi siko radhi naye fi dunya wal akhirah, siko radhi naye. Basi Mtume akamwambia masahaba, kusanyeni kuni mwashe moto. Kusanywa kuni, moto ukawashwa. Yule mama uliza za nini? Asema sasa ikiwa mwanawe huko radhi naye, hukwenda kwenda chomwa.
Wanakokwenda enda kutiwa motoni, hata tuanze kumchoma hapa hapa sisi. Mama alishindwa ile huruma yake kuona mwanawe atachomwa, akasema la la, Rasulullah, nimemridhia dunia wal akhirah. Wakiingia kwenye kile chumba chake, umsikia Alqama ndio atamka shahada, sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ndio akakata roho. Radhi za wazazi, ndugu zangu, tuishi nao kwa wema, na kile unachomfanyia mzazi wako ujue napo utakuja kufanyiwa katika ukija ukizaa. Maana kuna watu Mwenyezi Mungu ana ghera na wao, mmoja ni mzazi. Ikiwa babako huna nafasi naye wamdharau, mamako huna nafasi naye wamdharau, basi watoto wako pia watakuja kudharau, watakuja kuona huna maana, watakuja kuona baba tu ovyo wewe. Lakini kadri unavyowaheshimu na kuwaenzi wazazi, ndivyo kadri ambavyo kwamba hata watoto wako pia watakuja kukuenzi na kukuheshimu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله.